Tunaye Dr. Frank Mdiga ambaye ni daktari kutoka hospitali ya Amana. Dokta, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Tumeona mlipuko ama tuseme wimbi la ugonjwa wa kisonono nchini Kenya, na kwa sababu kuna mwingiliano kati ya mataifa ya mawili ni muhimu pia na sisi kuzungumzia jambo hili na kuchukua tahadhari pia. Lakini kwa kuanzia, mtuambie ugonjwa wa kisonono ni ugonjwa wa namna gani?
Naam, ugonjwa wa kisonono ni moja kati ya magonjwa ya zinaa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiana na unasababishwa na bakteria ambao wanafahamika kwa jina la Neisseria gonorrhea, ambao ni bakteria ambao kama bakteria wengine wenyewe wanapenda kushambulia zile sehemu ambazo zina unyevunyevu na sehemu zina joto joto, ambazo sehemu hizo mfano wake kwenye koo, kwenye mrija wa kupitisha mkojo kama urethra unafahamika, lakini kwenye sehemu za siri za mwanamke, lakini pia za mwanaume pia wana tabia kukaa hizo sehemu na kushambulia pia. Sawa, kwa njia hiyo kama inaweza kusababishwa kwa njia ya kujamiana kwenye magrupu yale makubwa ambayo yanakuwa yanajihusisha na kwa mfano biashara za ngono kama Kenya tunavyoona imetokea kuanzia kwenye biashara za ngono, wale wanaojiuza wale wa dada, ikaanzia pale kwa sababu wako exposed na watu wengi wa kibiashara au clients wake, kwa wanakuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupata hayo maambukizi. Lakini sio pia kuna watu wengine ambao wanakuwa wanajihusisha na wapenzi wengi tofauti na mmoja, au hata kuwa na mpenzi mmoja ambaye sio mwaminifu pia. Unakuwa kwenye hatari sana ya kupata maambukizi ya kisonono. Lakini pia imeonyesha moja kwa moja pia haya magonjwa ya kisonono duniani yapo karibia kila sehemu, lakini imeonekana sehemu ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara imeonekana haya magonjwa ya mikopo yapo sana, na Ikiwemo Tanzania pia, Tanzania, Kenya na huko kusini mwa jangwa la Sahara.
ikiwemo Tanzania.
Pia imehusishwa moja kwa moja na uchumi kuwa chini, uchumi wa mtu mmoja mmoja kuwa chini. Ndio wamesema mojawapo hayo. Mkienda kwenye nchi ambazo zimeendelea, magonjwa kama kisonono yanakuwa hayapatikani kwa urahisi rahisi. Na mtu akipata kisonono kwa inatakiwa aanze kuonesha dalili kuanzia siku 2 mpaka kufikia siku 30. Ndani ya hizo siku inabidi ameshaonesha dalili za kisonono. Lakini hizo dalili kwa wanaume ndio huwa zinaonekana kwa haraka sana, ndani ya siku 2 mpaka siku 7 na kukishazipata hizo dalili zenyewe.
zenyewe ni zipi?
Dalili zenyewe ya kwanza kwa wanaume atajisikia kuwashwa sasa kwenye njia ya kupitisha mkojo, kupata maumivu wakati wa kukojoa, kutoka na uchafu kwenye njia ya mkojo. Uchafu unaweza ukawa wa mweupe, unaweza ukawa wa njano, wakati mwingine ambako unakuwapo ni wa kijani. Na ikiendelea sana anaweza akaanza kupata maumivu kwenye korodani, endapo kama wadudu wameendelea kutembea kutoka kwenye njia ya mkojo wameenda mpaka kwenye korodani, huwa wanakuwa wanapata hizo maumivu kwenye korodani. Lakini pia kama ikiwa imefikia kwenye hatua mpaka labda kwa mfano unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ukifika mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa pia huwa wanapata dalili. Wengine wanaweza kuwa wanawashwa, wakati mwingine mpaka wanaweza wakatoka damu wakati wa kujisaidia. Hizo kwa wanaume huwa zinaonekana ndani ya muda mfupi tu, siku 2 mpaka siku 7 zinakuwa dalili zimetoka. Kwa upande wa wanawake ni tofauti kidogo, ni tofauti kidogo. Wao wengi wao huwa hawaoneshi dalili. Hawaoneshi dalili kabisa. Kwa hiyo mtu anakopo anaumwa bila kujua. Ndio maana kama ulimsikiliza vizuri huyo mkurugenzi wa KEMRI alisema kuna watu wengi wapo wameambukizwa na hawajui kama wameambukizwa na hawaoneshi dalili. Akawa anajaribu kutarget group la wanawake ambao wao dalili zao huwa hazitokei kwa haraka na huwa hata kama zikitokea zinatokea zikiwa ziko hafifu sana, haziwezi kumfanya mtu akaanza kuogopa. Dalili zake nyingi kwa wanawake huwa zinachelewa kutoka, na zikitokea huwa ni naye anaweza akapata dalili kama kuwashwa kwenye sehemu ya za siri, kupata maumivu wakati wa kukojoa, hata wakati anakojoa anaweza kuwa anawashwa pia. Lakini zikienda zaidi zinaweza zikasababisha kuwa anapata katikati ya siku zake, anaweza kuwa anaingia kwenye siku zake katikati. Lakini pia wanapata maumivu wakati wa kujamiana. Na wakati mwingine ikiendelea mpaka kwenda kuaffect via vya juu vya uzazi, huwa wanapata pia na maumivu chini ya kitovu, kupata uchafu na huko unatoka. Nadhani ugonjwa ambao siku hizi umeshakuwa common, utasikia kwamba kuna ugonjwa unaitwa PID, kila mtu anasema PID wanawake wengi. Kama maambukizi yameshafika kwenye via vya uzazi, yanashambulia via vya uzazi vya juu, ndio anakuwa anapata hizo dalili.
Na hatari yake nini hapo baadaye? Inaweza Athiri labda uzalishaji wake wa mtoto ama inaweza ikasababisha kifo ama nini ambacho, kwa sababu umesema wakati mwingine dalili zinaweza zisionekane ama zikaonekana kwa uhafifu.
Naam. Naam.
Sasa hii kama mtu anaumwa alafu ajui kama anaumwa, nini kinatokea?
Naam, naam. Kwa wanawake imeonekana ina changamoto kubwa sana. Sasa kwa baadaye inapotokea swala la mtu kuanza kutafuta ujauzito, inapokuwa inatokea maambukizi ya mara kwa mara yasipotibiwa, yanatibiwa baadaye inasababisha ile mirija ya sasa inayopitisha yai inakuwa inavimba, wakati mwingine itafikia mpaka hatua itaziba.
Ndio.
Ikiziba ina maana yai inakata ikitoka kwenye ile mfuko wa mayai unakuwa unashindwa kuja huku chini ambapo inabidi ikutane na sperm kwa ajili ya fertilizations.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa wapo kwenye hatari sana ya kupata changamoto wakati wa kupata watoto. Lakini pia ile mirija inapokuwa inapata infection na inflammation ya mara kwa mara, pia inapona kwa kuunda kama vitu kama makovu, ambao pia inakuwa inamweka mwanamke hatarini sana kuja kupata mimba ambazo zinatunga nje ya kizazi, kwamba baada ya ile yai kurutubishwa na sperm, linapokuwa inarudi iende likajikakae sehemu yake ya mfuko wa uzazi, linakutana kama kuna sehemu kama kovu linakaa pale kwenye kovu. Kwa hiyo mimba inakuwa iko hatarini kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Ndio haya magonjwa siku hizi yameshakuwa common kidogo, mimba nje ya uzazi, lakini pia matatizo ya kupata ujauzito yamekuwa ni changamoto pia. Moja wapo kisababishi ni hayo, kuwepo kwa gonjwa linakuwa linaendelea kukaa kwa muda mrefu. Lakini pia hata mtu akija akipata ujauzito pia ana hatari pia wakati wa kujifungua kwenda kumsababishia mwanae ugonjwa pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakatokea kwa wanawake na amekuwa yakitokea kwa kweli.
Nini ambacho wataalamu wa afya mnashauri?
Naam, naam.
Cha kwanza kuhusu magonjwa ya zinaa yoyote yale, huwa tunashauri vitu vitatu mtu kwanza aanze kujikinga. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunashauri, cha kwanza, kama mtu anaweza kuabstain, akasijihusishe na hizo shughuli za ngono mpaka atakapofunga ndoa, anaweza akaabstain, akakaa tu bila kujishughulisha na hayo
Mpaka atakapofunga ndoa. Naam. Hata mimi nawashauri hivyo hivyo.
nashauri japokuwa ni sio rahisi, lakini tuwaga tunawashauri kwanza waanze kukaa mbali na kufanya
Naweza ikatoa pia mbinu za namna ya kufanikiwa.
ya, unaweza ukajaribu kuwashirikisha kidogo hizo mbinu kama anaweza kukaa kidogo kwa kukaa mbali na hizo. Cha pili, huwa tunawashauri awe na mtu mmoja ambaye mwaminifu.
Yeah.
Ya, sio mtu mmoja tu, unaweza kuwa na mtu mmoja ambaye sio mwaminifu pia. Kwa hiyo tunashauri awe na mtu mmoja ambaye ni mwaminifu. Na kama mtu anatokea anakuwa ameshindwa kufanya vitu vyote, huwa tunashauri pia mtu huyo atumie kinga. Kinga itamkinga na vitu tofauti tofauti.
Unikumbushe ile formula ya ABC.
A, B, C, yeah. Lazima pia atumie kinga. Na ukifuatilia vizuri kule Kenya walikuwa wanasema wale ambao walikuwa wanafanya biashara hizo za nani hizo, walikuwa wanasema kwamba wao walikuwa wanajikinga sana sana na maambukizi ya VVU. Kwa walikuwa wanajali sana kupima VVU, akionekana mtu ana VVU walikuwa wanaenda kujihusisha moja kwa moja wakiamini kwamba wako salama. Lakini walikuwa salama kujikinga na VVU, lakini hawakuwa salama kujikinga na magonjwa mengine ya zinaa, hata pia mimba ambazo hazijatarajiwa.
Naam.
Kwa hiyo tunashauri pia kama ukishinda vitu vyote, jaribu walau kutumia kinga, itakukinga na magonjwa ya zinaa.
Dokta, nakushukuru sana.
Naam.
Tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza hasa pia kwenye vipindi vyetu vya afya tutakapopata nafasi.
Naam.
Lakini asante sana pia kwa kutupa elimu hiyo. Shukrani sana na utakie kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Naam, na ni dokta huyo Frank Mdige ambaye ni daktari wa hospitali ya Amana Dar es Salaam, nikizungumza naye hapa baada ya kupata taarifa za mlipuko ama kuzuka kwa kisonono nchini Kenya, na kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa kati ya mataifa ya mawili, ni vizuri pia kuchukua tahadhari na kutoa elimu pia namna ya kujikinga na magonjwa haya ya zinaa na magonjwa mengine pia.
Azam TV, burudani kwa wote.